Maneno siku zote huwaga yanaumba. Sasa yanayoendelea kuhusu DVOICE kwamba ameshaachiwa mikoba na Diamondplatnumz kuhusiana na masuala ya kishirikina. Tena naambiwa baada ya kufanya interview na kuzungumza yale maneno ya kwamba eti DVOICE anajiamini na kupitiliza kuzungumza kwamba yeye kwa sasa hatamani kuishi zaidi ya miaka 35. Ukipiga tathmini jamani, tokea tumeanza kumjua DVOICE hajawahi kuzungumza kauli kama hiyo, na hata miaka ya nyuma kabla hajaingia pale Wasafi tulikuwa tunafahamu kwamba DVOICE alikuwa ni msanii ambaye anatambulika na alikuwa anafanya interview, lakini kuwahi kumsikia akizungumza kwamba ndoto yake ni kwamba anatamani asivuke miaka 35 imekuwa ni kauli ngumu na kauli kubwa sana kiasi kwamba watu nakwambia kabisa dogo janja yawezekana tayari ameshachukuliwa msukule na Diamondplatnumz. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba anataka kuishi miaka mwisho 35 ni kauli ambayo kila mmoja ameanza kuitafsiri kwa upande wake. Kwa nini azungumze akiwa yuko Wasafi? Ni maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza. Ukipiga tathmini jamani, DVOICE kafanyiwa interview nyingi sana, lakini cha ajabu juzi juzi baada ya urafiki uliokolea kati ya yeye na Diamondplatnumz ndo kauli ambazo tayari zimeanza kumtoka kaka yetu DVOICE. Na hata kwenye ile interview mtu ambaye alikomenti na alionekana pia kuipenda ile interview alikuwa ni Diamondplatnumz. Na kama unavyojua mziki wa WCB una siri nzito sana, na hata wengi waliotoka na ambao kwa sasa pia wapo wanajua kabisa issue na masuala ya kishirikina, na hata mwenyewe pia DVOICE amezungumza kwamba issue za ushirikina kwa wasanii ni jambo la kawaida. Sasa watu wanaogopa kwamba isije ikawa anavyozungumza miaka 35 kwamba kesho na kesho kutwa akaja kuchukuliwa msukule na Diamondplatnumz, kwa sababu hayo yote yanawezekana. Ushetani wa Diamondplatnumz ambao tayari umeshaonekana kwamba kwa miaka mingi sana huyu mwamba amekuwa akihisiwa kwamba na matukio ambayo kidogo yanawatisha Watanzania wengi sana kuhusu.